Tukio limetokea jana tarehe 10 maeneo ya CG National manispaa ya Tabora, ambapo watoto wawili, mmoja anaitwa Violet Ndalo mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 na mtoto mwingine anaitwa Martin Ndalo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8. Huyu Martin Ndalo ndo amefariki dunia baada ya kushika waya wa nguzo zinazoshikilia umeme na kufariki, na ndugu yake baada ya kumuona akiwa amenasa alikwenda kujaribu kumuokoa, naye akapigwa na shoti ya umeme ambaye anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitete. Mwili wa marehemu unafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu mchana huu katika hospitali ya rufaa ya Kitete na baadaye utakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya. Lakini nitoe wito kwa wazazi kuwa na uangalizi mzuri kwa watoto ili wasiende kucheza kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kiusalama, kama maeneo ambayo yana miundombinu ya umeme kama tukio hili ambapo limejitokea.
Taarifa nilipata kupitia simu ya mke wangu aliyekuwa amekuja shamba kuniona kwamba kuna shoti imetokea kwenye nguzo inayopeleka umeme kwenye nyumba yetu na nyumba ya jirani. Basi sababu tukio lilikuwa limeshatokea, tulitoka shambani pale na kuja nyumbani ambako jirani yangu alikuwa ameshafanya utaratibu wa kuwakimbiza hospitali watoto wote wawili. Kwa hiyo sikushuhudia tukio lenyewe wakati linatokea, nilipata tu taarifa kwamba tukio limeshafanyika la kupigwa shoti kwenye nguzo ambayo iko karibu na eneo la nyumba yangu. Na baada ya kwenda hospitali niliambiwa nisubiri, kwa sababu kulikuwa kuna taratibu nyingine za kidaktari zilikuwa zinaendelea kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa watoto. Lakini baadaye niliitwa nikaambiwa tayari mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mdogo wa kiume, Martin, ameshafariki. Lakini kwa hali tu jinsi ilivyo, waliokushuhudia, maana ni dada mtu aliyekuwepo, aliyekuwa anatoka nao hapa nje, ndo alisema wakati wanarudi huyu mdogo alipita kwenye hiyo nguzo yenye waya ambayo ni kama ni support ya nguzo yenyewe, lakini inaonekana waya wenyewe umeunganishwa kutoka terminal ya juu ya waya wenye moto na terminal ya pili tena yenye waya wenye moto kuja chini. Ina maana kama kwa kuna mvua inanyesha, ina maana zile zinaweza zimegusana na kusababisha shoti ambayo inaweza kusababisha nini? Changamoto kwa watoto hao. Kwa hiyo mdogo ndo aligusa na dada mtu naye akaja akamshika baada ya kuona anatetemeka pale. Kwa hiyo wote wakawa wameshikamana. Dada mtu naye baada ya kwenda kuona hiyo hali inatokea, akawa amekwenda naye kumtoa ile dada mtu na mdogo mtu, naye akapigwa shoti, ndio kutoa taarifa kwa majirani baada ya kupiga kelele ambayo limembabua. Naona ni upande, ilipita upande wa shavu. Kuna alama kama tatu nyeusi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambaye lakini alibaki tena ameng'ang'aniana na mdogo mtu. Kwa hiyo ina maana alipata mshtuko ule wa kumshika mwenzake. Ilikuwa ni eneo la mkono, na ilikuwa imepita ule waya, ni kama ufito mweusi wa waya aliokuwa ameukumbatia naona. Kwa kweli majirani walijaribu kuwapigia na walikuja ndo wakafanya disconnection ya kuondoa huo, lakini kabla hawajafanya disconnection wanasema waliupima huo unaoshuka chini kwa ajili ya kusupport nguzo, wakasema ulikuwa na umeme kweli. Hilo walikiri moja kwa moja, lakini sijapata taarifa yote kwamba labda nimetafutwa na TANESCO labda kuniambia kuna hiki au kile kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Nilikuwa nipo kazini hapo kazini kwangu, mara nikashikia tunaitwa msaada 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 msaada, ndo nikaja mbio kufika hapa, ndo tukakuta wale watoto wawili walikuwa wamepigwa shoti wameshatolewa pale kwenye ile nyaya kwa pale chini. Kwa hiyo baada ya kufika mimi pale nikamchukua mtoto mmoja na yule mwingine akamchukua mtoto mmoja, tukaingia kwenye gari tukampeleka hospitali pale Kitete. Tulifika tukaingia pale wakaendelea matibabu. Baada ya kuingia matibabu tukaambiwa tusubiri pale nje. Mimi nikapata dharura kidogo nikawa nimerudi. Kurudi wakati nafika tu kazini kwangu ndo nikapokea taarifa kwamba mtoto mmoja ameshafariki. Changamoto ndiyo waga ipo sasa kwenye nguzo. Unakuta muda fulani huku sema wapangaji humu ndani unakuwa mimi hamna, afu kule kazini upo. Kwa hiyo nguzo waga yani ni muda mrefu inasumbua. Na TANESCO wanakuja mara kwa mara wanatengeneza muda fulani tena tatizo unakuta inajirudia.
Kwa shambani, nimerudi kutoka shamba, nimepumzika sebuleni, nimekuta nyumbani kuna hali nzuri tu ya amani ya kutosha. Watoto wamekula, wanacheza, wanafurahi. Mimi nikawa nimepumzika tu hapo sebuleni, nimetulia. Sasa nikiwa ndani, muda si mrefu baada ya mtoto kutoka nje, nikaitwa Kwa sauti kubwa za taharuki kwamba tafadhali toka nje haraka, kuna shida imetokea, watoto wamenaswa kwenye nguzo ya umeme. Kwa hiyo nikatoka kwa kweli na taharuki kubwa. Nikawaambia tafuteni fimbo haraka kavu, haraka sana, tukapata ufagio, tukaja paka kwenye nguzo ya umeme ya TANESCO. Ni nguzo ambayo ndio inaingiza umeme kwenye nguzo ambayo inaingia kwetu na inapeleka jirani kwa majirani, lakini pia hapa jirani kulikuwa kuna mashine ya unga. Kwa hiyo umeme ni umeme ule mkubwa wa 3 phase. Kwa hiyo nikakuta watoto pale wako chini, wamelala pale. Kwa kweli nilishtuka sana na imenichukua kwa kweli, imenichukua sana. Basi baada ya kuwasukuma na ule mti, wale watoto wakaachana. Walivyoachana bado walikuwa hawapumui. Kwa hiyo nilikuwa najua paka muda huo wote wameshakufa. Nikaendelea kupiga kelele ili niweze kupata msaada. Lakini wakati naendelea kupiga kelele, mtoto mmoja nikaona anapumua kwa mbali. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe hapa tunaweza tukasalimisha mmoja. Nikakimbia ndani kwenda kuchukua switch ya gari, tukaja tukawabeba wale watoto tukiwa sasa na majirani, tukakimbia kwenda Kitete.
Sina hata hapo, sina hata comment. Leo hatuwezi kuzungumza, labda kesho, kwa sababu tuko Nzega saa hizi.